Yani upi utofauti wetu masalafi na ansari sunna? Naam, swali zuri. Ni upi utofauti wetu sisi masalafi na ansari sunna? Dhahir ukiangalia ni watu ambao wana muonekano mmoja. Dhahir ukiangalia ni watu ambao wana muonekano mmoja wa kimavazi, kwa maana wote wanavaa kanzu, wanavaa nusu saqi na wana ndevu na kadhalika. Masalafi na tablighi muonekano wao ni mmoja, labda tofauti ufungaji wa vilemba tu. Sawa, ufungaji fulani kuna huu tablighi. Sawa, masalafi na makhawarij muonekano mmoja, wote wanavaa kanzu, vilemba, kofia na nisfu saqi. Kwa hiyo makhawarij, ansar, tablighi muonekano mmoja. Utofauti ni katika mimma yaatakiduna, katika yale ambayo wao wanaitakidi. Utofauti min usulihim, katika misingi yao. Misingi waliokuwa nayo masalafi ni tofauti na misingi waliokuwa nayo ma ansar sunna. Sawa, misingi mingi sana, misingi mingi sana, na hasa miongoni mwa misingi hiyo ni msingi wa alwala wal bara, msingi wa alwala wal bara. Ansar sunna wao yuamiluna kullu man ittafaqa ma'ahum fi ra'yin, wako tayari kuamiliana na kila ambaye atafikiana wao katika rai fulani na mitazamo fulani. Sawa, lakini pia vile vile yu'adhiruna man khalafahum, wanampa udhuru yule ambaye amekwenda kinyume. Kwa hiyo huyu bwana sisi tunaamiliana naye kwa sababu tunakutana sehemu fulani, huko huko tunapishana, muache na mipishano yake, aendelee na yake. Tukifika hapa tunashirikiana, baada ya hapo hatushirikiane nao tena. Huu ni msingi kabisa, si jambo ambalo linatokea kwa dharura. Sawa, huu ni msingi na si jambo ambalo linatokea kwa dharura. Na ndio maana katika Ansar ilikuwa ni rahisi mno pia kupatikana Khawarij kwao. Sawa, kwa sababu waliwakumbatia na kuwaona ni watu wa sawasawa. Waliwakumbatia kina Abu Jorogo, kina Abu Ismail na wengineo, wakaona ni watu wa sawasawa, na yale ambayo sisi tuna tofautiana nao tunawapa udhuru. Sawa, tunawapa udhuru. Lakini lao msingi huu ungekuwepo, huenda madhara yangekuwa ni machache. Sawa, lao msingi huu ungekuwepo, huenda madhara yangekuwa ni machache. Kuna mmoja katika mashekhe, si kama mshamsikia, akiitwa Khalid Rashid. Mshamsikia? Naam, mshamsikia Khalid Rashid? Ukiingia katika YouTube Khalid Rashid utasikia al-khutbatu allati bisababiha sujina Khalid Rashid, khutba ambayo kwa ajili ya hutuba hiyo amefungwa Sheikh Khalid Ar-Rashid. Ukiangalia unwani ya khutba ni ya ummata Muhammad nabiyukum yuhanu, enyi ummati Muhammad, mtume wenu anadhalilishwa. Kwa Sheikh Khalid Rashid amefungwa kwa sababu ya kumtetea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inawezekana kweli? Yaani shekhe atoe khutba ya kumhami mtume alafu serikali imfunge? Haiwezekani. Na hasa serikali ya Saudia haiwezekani. Bila shaka palikuwa na mikhalafa mingi ambayo ni kinyume na hilo ambalo watu wafanyaje wanalizungumza. Miongoni mwa hayo ni musharaka wake na makundi.